Moja kati ya vitu vigumu sana katika maisha ya kawaida ni kuzunguka, kukataa na kuchukua muda mrefu kukubaliana na ukweli, kwa sababu hata ufiche kiasi gani, ukweli lazima utawekwa wazi. Watu wengi wamekuwa wakikimbia na kuukimbia ukweli, lakini mwisho wa siku hurudi katika mfumo ule ule wa ukweli. Moja kati ya vitu vikubwa vya msingi na muhimu sana ni kusimama na kukubali kuwa wewe. Watu wengi tunajikataa kuwa sisi kama tulivyo kwa kuishi maisha ya wengine. Moja kati ya ujumbe ambao ameuandika Loma siku fulani, I mean Idris Sultani pia alisema wazi kwamba tunaishi katika maisha ambayo watu wengi tunaonyesha vile tulivyo navyo na kufanya ama kuweka kama ishara ya mafanikio, na tunawaona wale wasioonyesha walivyo navyo tukiwatafsiri katika orodha ya watu ambao hawana mafanikio. Na hii inaongeza kiwango kikubwa zaidi cha watu kupambana, kutafuta kila namna, kila njia na stress juu, ili mradi atafute cha kuonyesha. Hii inatupa moja kwa moja sababu kubwa ya kuishi nje ya maisha yetu na kutaka kuishi vile watu wanavyovitaka. Sasa hii imekuwa kwa Mwijaku DC wa Insta. Muda mrefu amekuwa akijificha, muda mrefu amekuwa akijaribu kuonyesha ni kwa namna gani. Sababu nyingi zimekuwa zikizungumzwa kwa nini ameondoka kwa Harmonize, imekuwaje hayuko tena karibu na Harmonize. Kulikuwa na majibu tofauti tofauti, huku wengine wakisema Harmonize amemshtukia kwamba ni moja kati ya mamluki, huku wengine wakisema tayari walishajua intention yake ya kula huku na huku, kubeba maneno huku na kupeleka huku. Lakini unfortunately enough, sababu rasmi imejulikana leo, mbichi na mbivu zimejulikana wazi. Alifanya moja kati ya interview akisema yeye anampenda Harmonize na ndio maana hataki kuharibikiwa. Amesema either Harmonize ametaka au hajataka, yeye atabaki kuwa Konde Gang forever, kwamba yeye ni mwanachama rasmi wa Konde Gang, haijalishi Harmonize kamblock au hajamblock. Lakini leo Mbosso ametuondolea ubishi na ushindani wote. Ukweli ni kwamba rasmi Mwijaku ni WCB. Atakataa, atafanya nini, tayari imeshakuwa WCB. Na leo ndo nimekuja kuamini baadhi ya stories zilizokuwa zinaenea kwamba kilichomuondoa ni umamluki, kwa sababu alikuwa tayari ameshakuwa mwanachama wa WCB na Konde Gang alikuwa anachota baadhi ya information. Hapa ndipo ninapokuja kuamini zile kauli. Leo Mbosso Khan mapema akashare baadhi ya watu ambao wamekuwa invited kwenye listening party ya EP yake inayoitwa Khan, na jina limetambulishwa rasmi leo kwamba kesho itakuwa ni siku rasmi ya kupreview hiyo EP yake, na Bwana Mwijaku ni moja kati ya watu ambao wamealikwa rasmi kabisa mahususi kwa ajili ya kwenda kusikiliza EP hiyo. Lakini pia siku chache nyuma, baada ya kutoka Mtwara, alionekana akicheza na kuimba wimbo wa Zuchu, huku akisema pia inabidi unilipe kwa hiki nilichokifanya, maana tayari nimekutangazia. Lakini Zuchu alikuja kujibu pale chini kwa utani kabisa kwamba wewe hongera tu inakutosha ama asante inakutosha. Ni jibu ambalo alikuja kulijibu Zuchu. So hii ikaja ikaonyesha dhahiri kabisa kwamba tayari mwamba ameshahamia upande wa pili moja kwa moja. Keroma Story alijaribu kuzungumzia hili kwamba kinachomtesa Mwijaku ni unafiki. Lakini moja kati ya vitu ambavyo binafsi navipenda kwake ni uandishi ambao anakuwa anauandika. Kwa mfano leo amejitahidi kutumia ukurasa wake wa Instagram, kaweka picha akiwa na wafanyakazi wenzie wa Clouds Media, lakini pia akiwa na kisemeo cha Clouds Media. Mwisho wa siku akaandika maneno yafuatayo. Alisema, tumia dakika chache kufanya uamuzi na siku nyingi kufanya utafiti. Wanaume wengi wanaongoza kwa kuhonga. Wanaoongoza kwa kuhonga huwa na mkono mfupi wa kuhudumia familia zao pamoja na kuwajali wazazi wao. Ni kazi rahisi sana kumkuta mwanaume anakunywa pombe bar ya shilingi 200,000 kwa usiku mmoja tu, na mama yake mzazi anapea mbili za kitenge, bila kusahau wazazi hawana uwezo hata wa kununua kilogramu moja ya nyama. Ila ni kazi rahisi sana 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 kumpangia mwanamke ama kimada chumba na kumnunulia gari kimada, wakati ada ya mwanao huwezi kuilipia. Nitajie mtu anayemtolea Mungu fungu la 10 ambaye hana mafanikio katika maisha yake. Nionyeshe kijana yeyote ambaye huwatumia wazazi wake pesa za matumizi ya nyumbani ambaye hajastawi katika maisha bora na yenye tija. Kila palipo na baraka ya wazazi pana hazina ya mafanikio daima. Jitahidi mara nyingi kuwapa wazazi faraja ili wakunenee maneno yenye baraka na hazina ya furaha yako katika maisha yako. Manung'uniko huleta laana katika maisha ya mwanadamu na maneno ya baraka huleta mafanikio katika maisha. Ni wakati sahihi wa kuwapa faraja wazazi wetu kwa upendo na asilimia chache ya tulicho nacho ili maisha yetu yawe bora na baraka. Mama, unaweza ukamtumia doti 2 za kanga na akakuombea dua na baraka kwa Mwenyezi Mungu, ila unaweza ukamnunulia kimada wako iPhone 4 na akakuomba tena umnunulie na airtime pamoja na Brazilian wig, sababu wamejaa laana na ndio wanaovunja ndoa za watu kila uchwao. Kama upo kwenye ndoa, basi hakikisha unapata baraka toka kwa mwanamke bora ambaye ni mkeo, sababu yeye ndio kila kitu katika maisha yako. Kisha unapata baraka za wazazi, sababu ndio nguzo bora ya maisha yako. One of the greatest titles in the world is parent. Kumradhi, one of the greatest titles in the world is parent. And one of the biggest blessing in the world is have parents to all mom and dad, to call mom and dad. Lovely lovers of my religious. Ameandika hivyo na akaweka hashtag za kutosha. Of course, moja kati ya kitu ambacho nakipenda sana ni moja kati ya vitu ambavyo anaviandika, lakini cha ajabu kuna mwamba hapa kwenye comment akapita akasema, Mwijaku sikupendi, na yeye akajibu, mama yako ananipenda, muulize Mshedede aliuonaje. Moja kati ya vitu ambavyo wengi hawakuvitarajia kwenye posti kama hii, alafu anajibu tusi kama hili. Of course watu maarufu wanakuwa na changamoto kubwa sana, sababu kutukanwa, kusemwa ovyo ni kitu cha kawaida kwao. Hivyo kutokana na umaarufu wako kuna umuhimu mkubwa sana wa kuzingatia hisia zako. Sasa kwa mfano hapa Mwijaku kaambiwa hivyo na yeye akamrudishia tusi la mzazi yule yule ambaye amekuwa akimzungumzia katika message yake nzito, nzuri na bora kabisa. Ndio maana mara nyingi huwa anasema nafurahishwa zaidi na maandishi ya Mwijaku kuliko maneno yake atakayoyatamka. Moja kati ya vitu ambavyo vinampa nguvu na ujasiri mkubwa sana Mwijaku ni maandishi yake yenye busara, lakini pia yenye hekima ya kutosha. Ila ukimpa nafasi ya kuzungumza anakuja kuharibu kabisa. Tutarajie kumuona Bahari Beach Mwijaku tarehe 27 rasmi katika utambulisho wa EP ya Mbosso. Unazungumziaje hili? Nini maoni yako? Acha comment hapo nami nitajibu moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere.